Unlimited favor. Hata kama hujui kwa Kiingereza andika kwa Kiswahili, lakini hakikisha umeandika unlimited favor. Kibali kisichofanya zuilika ama kisichopingika. Unlimited favor. Unlimited favor. Kwa Kinyakyusa tunasemaje? Unajua ubaya unaanza kulitafsiri neno Kiingereza lije Kiswahili afu ije kwenye lugha yako. Lakini maana yake ni kibali kisichozuilika. Ukiangalia neno ama ukiangalia hiyo title inasema kibali kisichozuilika. Kwa hiyo issue haipo kwenye kibali, issue iko kwenye neno baada ya kibali. Kwa hiyo kuna kibali kinachozuilika, na ndio maana tunasema kuna kibali kisichozuilika. Hakunaga kutokuzuilika kama hakunaga kuzuilika. Hakunaga mweusi kama hayupo nani? Mweupe. Na hakunaga mrefu kama hayupo mfupi. Hakunaga wa mwisho kama hayupo wa kwanza. Hata kwenye shule za vipaji maalum zile. Zamani tulivyokuwa tunasoma, sio sasa hivi. Yaani ukisikia mtoto kachaguliwa Eribolu, tunasemaga hao magenius hao. Akichaguliwa Kibaha, Mzumbe, tulikuwa tunawaona ni watoto ambao, kakangu ulisoma wapi? Sema basi, usione unajiinua. Arusha Day. Ujaenda Eribolu? Wangapi wamesoma Eribolu hapo? Mzumbe? Msimameni. Sasa wale ndio wenye vipaji wale. Msimameni. Wale ndio wenye tofauti wale. Kaeni wanangu. Sasa wale akili zao na akili yako kuna tofauti. Wote tuna akili, lakini kuna watoto walichujwa. Yaani wote tuna akili, lakini yupo mwenye akili katikati ya wenye akili. Mungu alinisaidiaga nikafanyaga kazi kwenye kituo cha watoto wenye mtindio wa ubongo. Si wote tunaonaga wana matatizo, si ndio? Lakini tulikuwa tukipata wageni tunawachagua ambao tunawajua hawa wana afadhali. Yaani unaweza ukamuita akakusikia, ukamuelekeza akakusikia. Maana yake kwenye kila kitu kuna mbadala wake. Tunaposema kibali kisichozuilika, maana yake vipo vibali lakini kwa upande mmoja vimezuiliwa. Na tutakuja kwenye hii series ambayo Mungu ametupa tuende nayo huu mwezi, utakuja kunielewa. Ninaposema kuna kibali kisichozuilika na kuna kibali kinachozuilika, ninamaanisha nini? Katika neno ambalo Mungu ametupa mwaka huu kupitia baba yetu askofu wetu, ambalo sisi wote tuko chini yake, Mungu amempa hili neno linasema kibali kisichozuilika. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna sehemu Mungu anatufunulia watoto wake. Kuna sehemu Mungu anatuonyesha watoto wake kwamba kuna sehemu tunaweza tukaenda na hakuna mwanadamu yeyote atakayeweza kutuzuia. Na sio tu mwanadamu, hakuna nguvu ya giza yoyote itakayoweza kuzuia aina ya kibali ambacho unacho. Sizungumzii vibali vya kawaida, ninazungumzia kibali ambacho Mungu ameweka chata yake. Mungu ameweka muhuri wake. Mungu amesema iwe, lazima iwe. Mungu aliposema ikawe, lazima ikawe. Unajua kuna vitu katika ulimwengu wa roho adui mwenyewe hawezi kukishika iko kitu. Kuna watu baada ya ibada ya leo, kitu chako ambacho ulikuwa unakifanya kikawaida, ninataka nikwambie usikifanye kikawaida.
Kwa sababu nguvu ya kibali ambayo itakuwa inatembea na wewe ni aina ya kibali ambacho hata mizimu ya kwenu haina nafasi ya kuweza kuzuia. Yaani Dr. Mbisi alikuwa anatoa ushuhuda kwamba kuna vitu vimeanza kufanyika kwa mwaka huu vya tofauti. Yaani hata mimi nitaka nisimame. Kuna vitu nilikuwa namwambia mke wangu na ni shahidi. Kuna namna Mungu ametufanikisha kwa mwaka huu siku 12 ambapo hatujawahi kufanikiwa kwa namna hiyo miaka yetu yote. Tukiwa katika siku 12, ninakuombea na wewe ili neno la leo lisitoke kikawaida. Hii favor ukaondoke nayo ukiamini no one will limit you. No one is going to stop you. No one is going to resist you. No one is going to close the door for you. The door will be opened for you. Ngoja nirudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Zaburi. Genesis, not Zaburi. Mwanzo 39. Tuanzie mstari wa 20. Hapana. Mwanzo 39. Ninaomba viongozi wiki ijayo tuongezeni viti Hata kama vya plastiki tuongezeni tu. Sawa eh? Tuongezeni viti vingine 100 ili watu waweze kupata uhuru wa kukaa. Tufungue Mwanzo 39 tuanzie mstari wa 20. Tumefika wote? Kama hujafika sema sijafika. Kama tumefika tuseme nimefika. Tumefika eh? Biblia inasema hivi: Bwana wake akamtwaa Yusufu akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Mstari wa 21, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mstari wa 22, mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani. Na ujue gerezani kuna aina mbili. Kuna waliokuwa wanafungwa kikawaida, lakini wapo waliofungwa kutoka kwa mfalme. Biblia inasema wote. Ukisoma ule mstari wa 20 ngapi pale? 20 anasema Bwana akamtoa Yusufu akamtia gerezani mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme. Akamtia gerezani mkato mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme. Maana yake katika gereza wako waliofungwa kikawaida, lakini wapo waliofungwa wafungwa wa mfalme. Utofautishe. Yusufu anapewa wafungwa wote, wale ambao ni wafungwa wa mfalme na wafungwa wa kawaida. Kuna wafungwa wa kisiasa ndani ya gereza, lakini kuna wafungwa sisi ambao sio wanasiasa. Kuna wafungwa wa aina mbili katika gereza. Yusufu yeye ni sehemu ya wafungwa wa mfalme. Na tunajua ukienda gerezani wafungwa wa kisiasa ni tofauti na wafungwa wengine, hata namna ambavyo wanakuwa treated. Maanake Yusufu hakuwa sehemu ya wafungwa wa kawaida. Biblia inasema mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme. Inaanza kukuonyesha namna gani Yusufu ni mtu wa tofauti, sio sawasawa na watu wengine. Anaendelea mstari wa 22.
Anasema mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani. Haijalishi wewe ni mfungwa wa mfalme, haijalishi umeiba kuku, haijalishi umedhulumu mtu, ingawa una title ya mfungwa, ukiwepo mule gerezani, mkuu wako anaitwa nani? Yusufu. Usipokuwa na title hata katika serikali ya mtaa, hata pale mtaani kwenu kuna tatizo bado. Usipokuwa una kitu fulani sehemu fulani, yani upo upo tu, kuna kitu hakiko sawa. Huwezekani ukatembea na favor ya Mungu alafu ukawa mtu wa kawaida. Nataka nikwambie haiwezekani. Kwenye unachokifanya Mungu atakutofautisha kwenye hiko hiko kidogo, kwa sababu nguvu ya kibali ambayo iko ndani yako, kibali hakiruhusu, hakiwezi kuruhusu ukawa na kibali umekiweka chini. Utake usitake, kibali kitakutambulisha tu. Sikiliza, ingawa Yusufu ni mfungwa, lakini ndani ya wafungwa Yusufu amepewa wafungwa wote awamiliki katika mkono wake. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, chochote unachokifanya, aidha kiwe kidogo ama kikubwa, aidha kiwe kina maana ama kina maana machoni pa watu, kikatiwe katika mikono yako. Biblia inaendelea inasema, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Yaani Yusufu akisema utalala saa 4 asubuhi, haina haja ya kumuuliza mkuu wa gereza. Biblia inasema yote aliyatia wapi? Mkononi mwa nani? Mwa Yusufu. Na yote yaliyofanyika humo ndani, yeye Yusufu ndiye aliyeyafanya. Yusufu ilifika muda ana uwezo wa kusema leo tutakula makande, na mkuu wa gereza hakatai. Sio kwa sababu Yusufu ni mtu aliye huru, ni mfungwa, lakini kibali kinamsababisha awe na mamlaka kwenye neno lake. Sikiliza, na haya yanatokea sio kwamba ameomba ama ameanza kutafsiri ndoto, hajafanya chochote. The moment ameapia kwenye gereza, kuna atmosphere imebadilika. Nataka nikwambie, baada ya ibada ya leo, baada ya hii favor kuondoka nayo, the moment una step in your office tomorrow, something is going to change. Unapoingia kuanzia kesho, jione wewe sio mtu wa kawaida, kibali kitakutofautisha. Sikiliza, huyu tunamzungumzia ni mtu mgeni, Mwebrania, aliyetupwa na ndugu zake, aliyeachwa na ndugu zake, alionekana hafai, lakini kibali cha Mungu. Sikiliza, kibali hakiko kwa watu, kibali kinaishi ndani yetu. Watu wanaweza wakatufukuza kwenye nyumba zao, lakini wasifukuze kibali cha Mungu. Watu wanaweza people can reject us, but God will never reject us. Kuna muda unahubiri Kiswahili kinagoma. Ubaya sijui Kikurya wala Kichaga. Neno la Mungu jamani ni tamu. Sijui kama unaenjoy kama mimi ninavyoenjoy. Usisome neno la Mungu kama historia za zamani. Ukisoma neno la Mungu jiweke wewe, ndipo utakapoona unaenjoy. Sikiliza, tunamzungumzia Yusufu ambaye amekataliwa. Sio kukataliwa, tunamzungumzia Yusufu ambaye amepelekwa gerezani na kesi ya kubaka. Na sio kubaka tu, amembaka mke wa Potifa, sehemu ya watu wakuu. Yaani kama waziri mkuu hapa, unapelekwa gerezani, una kashfa ya kumbaka mke wake. Kwa sababu hiyo nataka nijue kabisa, wakati anaingia tayari kuna wazee, kuna manyapala. Kuna watu wamesema huyu kijana ndo aliyembaka mtoto, afu huyu sio Mtanzania huyu. Huyu ni mtu fulani katokea taifa fulani, afu ameletwa kwenye gereza letu, lazima tumuonyeshe. Wakati wanajipanga tumuonyeshe, kuna kibali kisichopingika kinaanza kuwapangua adui zako. Kinaanza kuwapangua watu wanaotaka kugombana na wewe. Kinaanza kuwapangua watu walioweka visa na wewe. Unajiuliza, nilitegemea ninyanyaswe, lakini ninapewa heshima. Sikiliza, sio wewe. Kuna kibali ambacho Mungu amekiachia. Kuna malaika special anatembea na kibali kuwapangua watu. Na mimi ninaongea asubuhi ya leo, ninawapangua adui zako.
Ninawapangua watesi wako, ninawapangua kila ambaye ni mbaya kwako, ninawapangua wachawi, ninawapangua waganga, ninawapangua mizimu. Yeyote anayekaa karibu na wewe ninampangua. We are talking about unlimited favor. Eish. Sikiza, kama hujawahi kupaa mwaka huu, nenda juu ya kiti chako ukiwa unaruka luka hivi, kwa sababu hatutakimbia. Tutafanya nini? Tutapaa. Ukitaka kujua experience ya kupaa, toka pale luka. Kuna moment ya sekunde chache utakuwa nayo angani. Sasa haitakuwa angani, itakuwa kwenye maisha yako katika huu mwaka wote. Biblia anasema hivi, bwana wake, mstari wa 20, huyu bwana anayezungumziwa anaitwa Potifa. Sema Potifa. Potifa, kwa sababu amesikia, kasikia mke wake anasema huyu kijana Mwebrania alitaka kunibaka. Kuna muda adui anaweza akadhani amekuchezea, amekumaliza, lakini katika kudhani amekumaliza ndio ilikuwa njia ya Mungu wewe kukusogeza. Kuna muda adui anatumiaga watu, alafu bila kujua chochote anachokifanya adui yupo kwenye mipango na mission ya Mungu ya wewe kuweza kukusogeza kwenye hatua yako. Kuna njia zingine Mungu, nishakufundishaga hiki kitu, kuna njia zingine za kawaida Mungu hataki kukupitisha. Kuna aina ya utukufu Mungu anautaka utengenezeke kutoka kwako, kutoka kwenye struggle ambazo unapitia. Huo huo struggle ambao unapitia, kuna utukufu Mungu anautengeneza katika changamoto hiyo hiyo ambayo unapitia. Kuna namna Mungu anataka kukufikisha sehemu, na uzuri wa Mungu, Mungu hasemagi njia anayokupitisha. Kwa sababu Mungu akianza kukuambia utaanza kuargue na Mungu. Utamwambia Mungu, hii sio njia sahihi, nipitishe njia ambayo iko sahihi. Mungu angemwambia Yusufu kwamba hata katika hili ni mimi nimehusika, Yusufu asingekubali. Halo? Sio kama naeleweka. Yaani katika kusingiziwa amebaka, ulikuwa ni mpango wa Mungu na sio mpango wa shetani. Sio kama unanielewa. Yaani katika kusingiziwa mabaya ambayo unasingiziwa, katika kusingiziwa kwamba wewe umebaka, katika kusingizia wewe umeiba, na yetu unajijua hujaiba wala huwezi kufanya kwa kitendo, huo ni mpango wa Mungu kukusegeza sehemu ambayo wewe hujawahi kudhani kwa akili yako. Biblia inasema hata mabaya ni kwa ajili yetu sisi. Means hakuna jambo ambalo linaweza likafanyika Mungu asiwe anajua. Chochote ambacho unakiona kinatokea kwenye maisha yako na umeomba, umefanya kila kitu, lakini bado linatokea, ujue Mungu anahusika na wewe. Kwa nikwambia, ukisoma katika kitabu cha Mathayo, Luka, Yesu alipotoka kubatizwa na Yohana, Biblia inasema hivi, akachukuliwa na Roho, si ndio? Apelekwe wapi? Apelekwe wapi? Apelekwe wapi? Nyikani kufanya nini? Kujaribiwa. Imagine, amejazwa Roho alafu anachukuliwa kupelekwa kufanya nini? Kujaribiwa. Jaribu la kwanza analetewa chakula. Jaribu la pili anaonyeshwa mali amsujudie. Jaribu la tatu anamwambia mjaribu Bwana Mungu wako, jirushe. Unadhani yule ni shetani? Shetani anatumika kuweza kuongeza imani ya Yesu iliyopo ndani yake. Kumbe chochote ambacho unaona unapitia, aidha ni kibaya ama kizuri, kama Mungu amekiruhusu, kinakujenga na sio kukubomoa. Chochote ambacho unakiona, aidha yawe magonjwa, yawe madeni, iwe shida yoyote ambayo unatamani kutoka bado ipo, ujue upo kwenye nyika. Upo kwenye nyika. Sasa nyika ya Yesu sio nyika ya nani? Ya Yusufu. Angalia, nyika ya Yusufu alipelekwa kwa Potifa, alafu kesi ikaja amebaka. Nyika ya Yesu amepelekwa jangwani, analetewa mkate. Jiwe alibadilisha kwa nini? Mkate. Nyika yako inawezekana tofauti na nyika ya Yesu. Jaribu lako linawezekana ikawa tofauti na la Yusufu. Jaribu lako linawezekana ikawa tofauti na la Yesu. Usiseme mimi jaribu langu ni kubwa. Sikiliza, jaribu lolote ambalo Mungu analiruhusu, anajua una uwezo wa kulishinda. Ndio maana Yesu hakuletewa mke wa Potifa.
Yesu aliletewa nani? Jiwe. Yusufu hakuletewa jiwe. Yusufu aliletewa nani? Mke wa Potifa. Sikiliza, jaribu lolote ambalo Mungu analiruhusu, Mungu anaamini una nguvu ndani yako ya kulishinda. Sio kama naeleweka. Ukiliona limekuja kwako, usilisogeze kwa mwingine. Sema hili ni saizi yangu, nina uwezo wa kulishinda. Na sikiliza, jaribu haliletwi mbali na kile ambacho unakitamani. Halo? Halo? Sikiza, mimi shetani hawezi kunijaribu katika pombe, kwa sababu mimi sijawahi kunywa pombe wala hata zikapo sisikii. Lakini kuna vitu akinisogezea anasema, Mungu usiponishika hapa nadondoka. Na wewe unacho cha kwako eh? Kinapita eh? Sikiza. Kuna mmoja mwanangu nimemwona amecheka. Anaambiaga baba, nikipitaga nikaiona ile Kilimanjaro inawaka hivi, uwaga nafumbaga macho napita. Jaribu lako aliendi mbali na kile kitu ambacho unakipenda. Maanake Yesu alikuwa anapenda misosi. Na ndio maana kuna sehemu Mafarisayo walisema hivi, huyu ni mlafi. Huyu ni mlafi na mnywaji. Kwa sababu gani? Yesu anapenda nini? Msosi. Na shetani akajua Yesu anapenda nini? Misosi. Katikati ya kufunga kwake anaambiwa badilisha jiwe liwe nini? Mkate. Kwa nini Yusufu hakuletewa hilo jaribu? Kwa sababu Yusufu kufunga kwake ni kawaida. Waishmaeli wamemchukua anatembea sijui siku ngapi jangwani. Kufunga ni kawaida kwa wafungwa. Wafungwa wanakula mara moja. Kwa hiyo kumwambia abadilishe jiwe au wakae na njaa, kwa Yusufu angeshinda kirahisi. Lakini kuna jaribu analo lilitokea kwa baba yake, baba yake mdogo, wanalo linaloitwa wanawake. Akaletewa mama huyo. Anamwambia nakupenda Yusufu, kuwa Mario wangu, I'll be your shangazi. Mbona mnacheka? Sikiliza. Yusufu, Potifa anamwambia hivi, yote katika nyumba yangu nimekupa, una uwezo nayo na yako mikononi mwako, lakini mke wangu usimsogelee. The same aliambiwa asimsogelee, sio yeye aliyesogea. Jaribu ndio likamsogelea, aliambiwa asisogelee. Yaani kama jaribu lako lipo kwa wadada ama wako kwa wakaka warefu weupe. Kuna mtu katoa kicheko. Nataka nikuambie, utakapoingia kwenye hiyo ofisi utakutana na wakaka wote warefu weupe. Ujue kabisa Potifa kakusogelea. Sio wewe umemsogelea. Potifa kafanya kakusogelea. Yesu yupo amefunga, mkate ndio unamfuata Yesu, sio Yesu amemfuata mkate. Jangwani hakuna mikate. Shetani amemwambia hivi, ndani yako kuna uwezo wa kubadilisha jiwe liwe mkate. Hata sasa hivi sema, unakuwa mkate. Analetewa kitu ambacho kiko ndani yake anakipenda. Jaribu lolote ambalo unaliona, ujue iko kitu unakipenda. Na ndio maana kuna sehemu nyingine wameandika watu hujaribiwa na tamaa zao wenyewe. Ni kwa sababu gani? Iko kitu. Siku kikate kata hiyo tamaa, uone kama jaribu litakuja, haribu. Na ukitaka kujua issue ya wanawake ilikuwa ni issue kwao, fuatilia historia ya nyuma, afuatilia historia ya mbele. Ilikuwa ni tatizo. Kaka yake tu wa kwanza anaitwa Ruben, sema Ruben. Ruben analala na mke wa baba yake. Yaani kaka yake mkubwa. Picha linaanza. Sasa nilikuwa namwaza ndio Ruben angepelekwa Misri, yani Potifa angepotea vibaya mno. Ruben, yani Ruben yeye anaweza akalala na mke wa baba yake, alafu eti anaambiwa huyu ni mke wa bosi wako. Hata sema mwenyewe mmechanganyikiwa kweli. Mnanijua vizuri nyinyi. Kamuulizeni Yakobo nini nilimfanya. Baba alisafiri siku hizi mbili, alichokikuta baada ya kurudi ilibaki kuwa historia. Leo hii mnaniambia eti Potifa amenifuata mwenyewe. Sikiza, hilo sio zali la mentali, linakuondolea kibali. Na nitakuja katika series inayokuja vitu vinavyoweza kukuondolea kibali.
Nitafundisha kwa upana sana, sitaki tuingie huko. Biblia inasema hivi, bwana wake akamtia wapi? Gerezani. Lakini kuna kitu kinaendelea. Walipofungwa wafungwa wa mfalme, walipofungwa wafungwa wa mfalme. Sikiliza, ilikuwa inaonekana kama njia ambayo sio sahihi, lakini aliposogea kibali kikaanza kumtengenezea mazingira tofauti na wengine. Ukitaka kujua kwamba favor ya Mungu inatembea na wewe, kitu kile kile ambacho wengine wanafanya, Mungu anakuaga anakutengenezea kitu kingine katikati ya kitu kile kile. Alipoingizwa gerezani, ghafla anaambiwa wewe hutaki kukaa na wengine, wewe unatakiwa kukaa na wafungwa aina fulani. Kuna watu aina fulani unatakiwa kukutana nao. Kuna watu aina fulani ndio unatakiwa kufanya nao kazi. Kuna watu aina fulani unatakiwa kufanya nao biashara. Upo kwenye industry moja hiyo ya biashara, lakini ghafla Mungu anaanza kukudistinguish, Mungu anaanza kukutofautisha, Mungu anaanza kukusogeza, Mungu anaanza kukutafutia watu ambao watakusogeza kwenye hatima yako. Wote mmeajiriwa ofisi moja. Ukianza kuona ghafla kila jambo bosi wako anakupigia simu, kitu cha kawaida bosi anataka ushauri kutoka kwako, kitu cha kawaida konsani zako ni za muhimu. Safari ambayo wengine wanatakiwa kwenda, lakini wewe ghafla unaambiwa uende. Jua kabisa wewe sio kama wafungwa wengine, kuna sehemu umesogea, wewe ni wafungwa wa nani? Mbona kama naongea peke yangu vile? Au tafakari unanitia mashaka. Ukianza kuona kuna vitu vinafanyika katika the same office, lakini vya kwako tofauti na vya kwao, ujue kuna sehemu umesogezwa. Kwenye ulimwengu wa roho umetofautishwa. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu anapokutazama hawatazami kama wengine. Sikilizeni, watu wanasemaga Mungu sio mbaguzi, Mungu ni wa wote. Sio, yes, Mungu ni wa wote, lakini Mungu huwapenda wale wampenda. Si kama unasomaga mstari. Mungu wapenda. Kuna upendo wa jumla, lakini kuna upendo mwingine ni tofauti. Wale wanaompenda, wale wanaorudisha ule upendo, Mungu anawapenda zaidi. Yaani wewe ni mwanadamu, lakini wewe una kitu kingine, wewe ni mtoto wa Mungu. Aina ya upendo ya mwanadamu ni tofauti na aina ya upendo wa mtoto wa Mungu. Ngoja, wote hapo tuna familia na wote tunakaga na watoto wa ndugu zetu, si ndio? Wote tunawapenda, lakini mtoto wako upendo wake ni tofauti na upendo wa mtoto wa ndugu zako. Uongo jamani? Ni sawa umeolewa kwenye hiyo nyumba, unampenda mama mkwe na baba mkwe, hata kama unajua kabisa mama mkwe hakupendi, ila unampenda. Lakini upendo wa kumpenda mama mkwe ni tofauti na upendo ambao unampenda mume wako. Uko tayari nyumba ikiwa inaungua, afu umemwona mume amelazwa ndani, ukaingia kumuokoa mume. Lakini siku umesikia nyumba inaungua, afu baba mkwe yupo, utasema thubutu. Utasema tu Bwana alitoa jina lake. Lakini mume ama mtoto utakuwa uko tayari kuingia kwenda kumuokoa. Nini kinachotofautisha? Aina ya upendo ambao unao ni tofauti. Ingawa unawapenda wote, lakini kutakuwa kuna madaraja ya kupenda. Biblia inasema hivi, akapelekwa sehemu alipofungwa nani? Wafungwa wa mfalme. Kilichoanza kufanya katikati ya gereza, kibali kikaanza kuonekanika. Sikiliza, kibali ambacho hakizuiliki kitaanza kukupigania kwenye mazingira magumu hayo. Sikiliza, inawezekana ukawa hauna hela ya pango, huna hela yoyote, lakini hautakosa hela ya chakula usife. Inafika mpaka siku ambayo unampeleka mtoto shule na unaenda shule una ada, alafu unafika mkuu akikuangalia anasema, mama fulani nakuona kama uko sawa, kuna tatizo. Unasema mwalimu wewe acha tu. Nini? Anasema hapa yani sijui nashindwa. Anasema tu ongea. Tunaelewa. Yeye ndo anaanza kuambia tunaelewa mwezi huu ni mwezi wa changamoto.
Unasema mwalimu, ninaomba hadi mwezi wa pili. Anasema haina shida, andika barua. Sikiliza, sio wewe, kuna favor. Kuna nini? Favor inayosababisha vitu vyako visikwame. Mungu anakutengenezea nafasi. Na mimi naombea watu wote ambao bado hamjapata ada ya Januari, Mungu akawape kibali kesho mnapowapeleka watoto, asirudishwe hata mmoja. Ukalipe hiyo ada mwezi wa pili au wa tatu. Katika kanisa hili asiwepo hata mmoja mtoto wake atakayerudishwa. Kuanzia kesho watoto wote wa hili kanisa wataenda shule na watasoma. Kwa sababu gani? Ninakiachilia hiki kibali kiende pamoja na wewe. Utaanza kujua Mungu amekutofautisha kuanzia kesho. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Biblia inasema hivi, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Sikiliza, anasema lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu. Piga neno mstari Yusufu, alafu nitarudi kama nitakuwa nimesahau. Anasema lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akamrehemu. Akamrehemu. Biblia ya Kiingereza imetumia neno nini? Mercy. Akamrehemu. Anamrehemu kwani ametenda dhambi? Amefanya chochote kibaya? Hey. Kuna muda Mungu anakurehemu kwa sababu ya njia ambayo upo, kwa sababu ya aina ya mapito ambayo unapitia, sio kwa sababu wewe umeenda, mapito yamekufuata. Mungu anakurehemu katika hayo mapito. Kuna vita unayopigana wewe, lakini kuna vita muache Mungu apigane kwa ajili yako wewe. Vita yoyote ambayo Mungu anapigana kwa ajili yako wewe, anachokiachia kwako ni fadhili, anachokiachia kwako ni rehema, kwa sababu anajua mwanangu, hii vita utoboi, acha nikupiganie. Biblia inasema Mungu akamfadhili nani? Yusufu, akampa kibali machoni pa nani? Pa nani? Pa mkuu wa gereza. Hayakuwa matakwa ya mkuu wa gereza ampende Yusufu, kulikuwa kuna force ndani ya mkuu wa gereza, lazima umpende Yusufu. Sikiliza, kuna watu kikawaida hawatakiwi kutupenda. Kuna watu kwa historia walizozisikia hawatakiwi kukaa na sisi. Kuna watu kwa matendo walioyasikia ya kwetu hawatamani hata kutupa hiyo safari, hawatamani hata kuandika barua ya recommendation yoyote kwetu sisi. Wanachokiwaza ni mabaya, lakini wanashangaa katika kuwaza kwao mabaya, wanashangaa wanaanza kutupenda. Sikiliza, sio wewe, kuna nguvu ya Mungu ndani yao inawalazimisha watupende. Unashangaa, sio watu wa dini yangu, sio watu ambao wameokoka, lakini wao ndio wa kwanza kusapoti vitu vyako, wao ndio wa kwanza kukushika mkono. Unajiuliza inakuwaje kwaje? Sikiliza, sio swala la linakuwaje kwaje, jua kwamba Mungu amekurehemu. Anajua asipokurehemu utafungwa kama wengine. Anajua asipokupigania mwanaye hautoboi kwenye hayo mazingira. Kwa mwaka 2025 Mungu akakiachilie kibali machoni pa bosi wako. Mungu akaachilie kibali machoni pa watu wakuu ambao wanaambatana na wewe. Jina lako likapiga kelele katika vichwa vyao. Kila ambacho unakitaka kikatokea sawasawa na unavyoomba. Mungu akabadilisha machozi yako kuwa furaha. Ulipodhani umetupwa, Mungu akakuonyesha umesimamishwa. Unapodhani umezikwa, Mungu akakuonyesha umefufuliwa. Unapodhani umefichwa, Mungu akakuonyesha umefichuliwa. Unapodhani haufai, Mungu akakuonyesha unafaa. Unapodhani haustahili, Mungu akakuonyesha unastahili. Ukapate kibali machoni pa mkuu wa gereza. Kuna muda Mungu ndiye anayecheza na mioyo ya wanadamu. Kama Mungu anasema nikaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, Mungu huyo huyo anaweza akaufanya moyo wa bosi wako kuwa mgumu au mlaini. Kama Mungu huyo anasema nikaubadilisha moyo wa Sauli, ghafla alipotoka machoni pa Samueli, Biblia inasema moyo wake ukafanya nini? Ukabadilishwa. Yaani Mungu ana uwezo wa kutoa moyo akaweka moyo mwingine. Mungu anaweza akautoa moyo wa mtu ambaye alikuwa hakupendi, Alafu ghafla kuanzia kesho Jumatatu akawa hafanyi chochote bila kukupigia simu, akawa anakutafuta popote ulipo. Hiyo amen ikawe kwako kama ulivyosema. Kuna muda mwingine una attract vitu vya kiroho kwa kuvitamani. Hey, umeongeza ikawe maradufu zaidi kwako. Sasa usione wivu. Ufalme wa Mungu unatekwa na kama nguvu mwanangu hauna wewe, subiria subiria ile ya rehema rehema. Amna, wote kwa kila mtu na neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alipoingia, kwa sababu najaribu kuangalia connection. Sikiliza, kuna watu wanadhani kwamba kwa sababu una ndugu yako ndiye atakayekushika mkono. Nataka nikwambie ndiye atakuwa mtu wa kwanza kukudisappoint. Wengi tunadhani kwa sababu nina mjomba wangu, nina mtu fulani ananijua. Sikiliza, usiende kwa macho na mtazamo wa kibinadamu, watakudisappoint maradufu. Kwa sababu Yusufu alipowafuata ndugu zake akidhani watamsaidia, ndio waliomshika kutaka kumuua. Alipowapelekea chakula ndugu zake wakiwa Dathan. Is that Dathan or Dothan? Dothan. Babake alipoambia nenda kaangalia ndugu zake, alipoenda kuwafuata ndugu zake, hao hao ndugu zake ndio walipomshika na kutaka kufanya nini? Kumuua na kumtupa kwenye shimo. Wale wale ndugu zake ambao walizani wangemsaidia ndio waliomshika, wakasema yule muota ndoto, ngoja ndio anakuja, tutamuua. Soma Biblia yako inasema tutamuua. Hivi unadhani kwamba wanafurahi unawaposogelea karibu na wewe? Yaani wao wamekuwa mabosi afu wanashangaa na wewe umesoma soma unasogea sogea. Wakati wao wakienda kwenye kikao wanasikilizwa kwa sababu ya elimu yao na fedha zao, na wewe unataka kuwa kama wao. Never. Sikiza nikwambie, wewe tafuta njia yako ya kutoka. Sikiza, wakipita kulia wapita wapi? Kushoto. Tutakutana kule kwa Farao. Alafu tutaona kati ya ninyi na mimi nani atakayeitwa na Farao. Usilazimishe kushika mkono. Alipoingia gerezani, yule mkuu wa gereza ni Misri, hamjui Yusufu. Lakini Biblia inasema hivi, Mungu akaweka kibali machoni pa nani? Kwa mtu asiyemjua. Sio alipokuwa kwa ndugu zao, Mungu hakuweka kibali machoni kwa ndugu zao. Mungu aliondoa kibali machoni kwa ndugu zake nani? Yusufu. Lakini Mungu aliweka kibali machoni pa stranger, kwa mtu ambaye hamjui Yusufu wala hamjui Mungu wake. Mungu akaweka kibali ndani yake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na mimi ninaweka kibali kwa yeyote ambaye ni mkuu wako, kwa yeyote ambaye ni mkuu wa kazi yako, kwa yeyote ambaye ni mkuu wa biashara yako, kwa yeyote ambaye ni partner wako, kwa yeyote ambaye kuna chaneli yako. Ninaweka kibali katika macho yake. Haijalishi anamjua Mungu wako au hamjui, ninachokisema ninaachilia kibali kwenye macho yake, ukapate favor kwenye macho yake, ukapate kibali kwenye macho yake katika jina la Yesu Kristo. Tuendelee. Kuna sehemu nataka tufike. Anasema hivi, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu. Turudi hapo. Piga neno lakini Bwana akawa pamoja na. Turudi hapo. Kuna kitu kimejificha hapo. Sijui kama unakiona kama mimi ninavyokiona. Sikiliza. Neno Yusufu. Neno Yusufu ni jina. Hello? Neno Yusufu ni jina. Maana yake nini? Kabla hujamuona mtu, hebu lione jina. Inasema hivi, lakini Bwana akawa pamoja na jina la Yusufu. Na ndio maana tunaposema Bwana na iko kwa herufi kubwa, kichwani mwako kuna kitu kinaingia, si ndio? Nini kinachoingia? Muweza, Mungu kuliko miungu mingine, Bwana wa majeshi, mkuu wa wakuu, si ndio? Linaposema jina Bwana, ndani yako kuna kitu kinaumbika. Linapotajwa jina la Yusufu, kuna kitu kinaumbika katika mawazo ya Mungu. Okay, tunaposema Pastor Godfrey, nini kinachokuja kwako?
Nimesikia mtu anasema comedy. Okay, linakuja neno kuhani, si ndio? Pastor kutoka madhabahu ya Reality Dodoma. Kuna picha inakuja kwako. Means jina lolote limebeba destiny ya mtu, si ndio? Si ndio? Jina lolote limebeba sifa ya huyo mtu. Ninaposema Dr. Mbise, neno Mbise, neno dokta, kuna sifa limebeba. Ndio maana wewe huitwi dokta, yeye anaitwa dokta. Kuna vitu anavyo wewe huna. Tunaposema Mbise, maana yake jina Mbise wakati wazazi wanalitoa, kuna kitu walikuwa nacho, kuna picha walikuwa nayo. Na sio tu kwake, wazazi walipotengeneza walienda sawasawa na kusudi la Mungu. Kama sio kusudi la Mungu, walienda sawasawa na kusudi la mizimu. Jina lolote limebeba destiny ya iko kitu. Hello? Neno Yusufu, wakati mama yake anamzaa, Raheli anamzaa Yusufu. Alipokuwa anamzaa Yusufu, alimpa jina Yusufu akimaanisha hivi, Mungu na aniongeze. Tufunue hapo. Funua na mimi kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 30:24. Ngoja nikusomea haraka haraka. Mwanzo 30:24. Andika tu. Biblia inasema hivi, tuanze 23. Akapata mimba akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Cha pili akasema hivi, akamuita jina lake Yusufu akisema Bwana aniongezee mwana mwingine. Kwa hiyo neno Yusufu maana yake nimeondolewa aibu. Kitu cha pili, Bwana ananiongezea. Sasa kwenye mwana wewe weka kitu cha kwako. Bwana aniongezee kazi nyingine. Bwana aniongezee shamba lingine. Bwana aniongezee watoto wengine. Maanake neno Yusufu wakati Raheli anamuita kwenye ulimwengu wa roho alikuwa anatamka. Kuna kitu Raheli alikuwa anakitaka. Anasema Bwana, mtoto huyu amefungua tumbo langu. Mtoto huyu ameondoa utasa niliokuwa nao. Mungu umenipa Yusufu, ninamuita Yusufu. Sio Yakobo aliyemuita Yusufu. Ni Raheli ndiye aliyemuita Yusufu. Kwa sababu gani? Raheli ndiye alikuwa ana demand kitu kwa Mungu na sio Yusufu. Na sio Yakobo. Yakobo mume wake tayari ana watoto 10. Si ndio? Tayari ana watoto, aongee nini kwa Mungu? Lakini Raheli ni mtoto wake wa kwanza, kwa Yakobo ni mtoto wake wa 11. Kwa hiyo Raheli ana demand kitu kingine kwa Mungu. Anapodemand ana prophesy juu ya tumbo lake. Huyu mtoto anapotoka, Raheli anampa jina ambalo ingawa litakuwa la mtoto, lakini pia litakuwa kwa tumbo lake. Anasema ni Yusufu. Maana yake Bwana niongezee mtoto mwingine. Bwana nipe. Yaani wakati Yusufu anatoka, mama hamwangalii mtoto, mama anatamka maneno. Anasema Bwana niongezee. Kwa hiyo neno Yusufu ni neno la ongezeko, ni neno la kwamba aibu imeondolewa. Anapozaliwa Yusufu, popote kwenye aibu, Yusufu akiingia aibu inaondoka. Popote ambapo ni kukame, Yusufu akiingia ukame unaondoka. Ni kwa sababu gani? Kuna favor wakati anazaliwa iliachiliwa. Sikiza, watu wanadhani favor iliachiliwa akiwa gerezani. Favor haikuachiliwa wakati yuko gerezani. Alipozaliwa Yusufu, alizaliwa na favor ya ongezeko. Sikiza, kuna watu hata waweke chini ya handaki wanatoka. Kuna watu hata uwafiche kwa namna gani wataonekana tu. Sio kwa sababu wanapenda. Kuna kibali kiliachiliwa kinatembea pamoja na wao. Hey, I release this favor to you. Hivi sikiza, Yusufu alipozaliwa, soma mistari inayofuata, mstari wa 24, 25, 26. Mstari unaofuata ndipo Biblia inasema hivi, ndipo Yakobo akamwambia Labani, ninataka kuondoka. Watoto wote 10 amezaa, hakuna siku alitamani kuondoka. Biblia inasema hivi, ndipo hata ndoto za Yakobo zilizokata miaka 20 zikarudi. Zimerudi kwa sababu gani? Mtoto aliyezaliwa sio mtoto wa kawaida. Na ndio maana Biblia inasema hivi, Yakobo akampenda Yusufu kuliko watoto wake wote. Ni kwa sababu gani? Anajua huyu mtoto ana favor ya Mungu, huyu mtoto ana kibali cha Mungu, huyu mtoto amezaliwa kwa makusudi ya Mungu, huyu mtoto kuna sehemu ananipeleka. Na mimi ninasema akazaliwa Yusufu kwenye maisha yako, akazaliwa Yusufu kwenye maisha yako, Akazaliwa Yusufu kwenye biashara yako, akazaliwa Yusufu kwenye kazi zako, ukakione kibali cha Mungu kikitembea na wewe. Kumbe hatuvitafuti, vinaachiliwaga. Ndio maana wamama ambao bado hamjazaa au mnategemea kuzaa, siku utakayozaa usiseme hey, Yesu wangu niokoe. Tamkia neno, sema Yusufu anazaliwa, kibali kinazaliwa, taifa linazaliwa, nchi itampokea mtoto wangu, nchi itamtambua mtoto wangu. Hebu mwite mtoto wako hata genius, eh? Oh, Mungu mtamu. Sikiza, alipozaliwa Yusufu, Yakobo babake akamfuata Laban, akamwambia, sikiza Laban, nataka kuondoka. Laban akasema, huyu jamaa amejuaje juaje? Kwani unataka kuondoka? Nakupa kila kitu, nitakuzidisha mshahara. Anasema sitaki mshahara wako, ninataka kuondoka. Kuna kibali nimekipata nilichokuwa nakitafuta miaka mingi, sasa kibali kimekuja, sitamani kuwa mtumwa kwako. Naacha kazi masaa 24, naacha biashara. Kuna kibali kimeachiliwa, ninapokwenda hata kama sina kitu, kibali kitanipa vitu. Sikiliza, ukiwa na kibali sikiliza, watu ndio watakao kutafuta, sio wewe utawatafuta. Yakobo kabla hajapata kibali cha mtoto anaitwa Yusufu, siku zote alikuwa anakaa magotini pa nani? Kwa Laban. Alikuwa anaombaomba kwa Laban. Baada ya kibali kuja kwake kupitia mtoto anaitwa Yusufu, yeye ndio anamwambia Laban, sitaki kufanya kazi na wewe. Wewe ni bosi wangu, lakini sitaki kufanya kazi na wewe. Laban akashtuka, akasema imekuwaje? Anasema kuna mtoto hujajua tu amezaliwa katika boma lako. Huyu mtoto amefungua akili zangu. Huyu mtoto amefungua connection zangu. Huyu mtoto amenipa favor. Ninaondoka kwenye mikono yako. Ikawa Laban ndo anambembeleza Yakobo abaki. Anasema nitauzidisha mshahara wako. Tamka kitu unachokitaka. Anamwambia sio swala la kutaka. Anaponipeleka Mungu wewe huwezi kunipeleka. Anaponipa Mungu wewe huwezi kunipa. Yeye njia anayonitengenezea Mungu wewe huwezi kunitengenezea. Uwezo wako unaishia hapa hapa Harani. Wakati Mungu amenipa mataifa, nitaondoka kwenye mikono yako kwa sababu Mungu amenitengenezea nafasi katika mataifa. Nataka nikwambie, baada ya siku ya leo kuna watu mtatoka kwenye hiyo mikono. Kuna watu mtatoka kwenye hiyo mikono. Mataifa yanawasubiri, dunia inawasubiri. Usilewe na visenti senti, kuna dola zinakusubiri, kuna paundi zinakusubiri, kuna mataifa yanakusubiri. Toka katika mikono ya Labani. Kuna sehemu Mungu anataka kukupeleka mwanangu. Kibali kikaachiliwa kwenye maisha yako. Hey, akasema imekuwaje? Sio swala la imekuwaje. Hey, kibali kisichozuilika kikija kinakuja na pressure kubwa. Unajua pressure? Ukichukua koka ama soda ndani ya chupa, sio maji, maji hayana pressure haya. Ukitikisa, hey, ukitikisa ile, kadri unavyoitikisa pressure inakuwa nini? Inaongezeka, inataka kufunguka. Kibali kisichozuilika kikija kwako mwanangu, hey, yani utakuwa unasukumwa kufanya kitu ambacho unashangaa hii force inatoka wapi? Sikiza, sio wewe, pressure ambayo iko ndani yako inataka ifunguke.
Amen.
Hey. Dogo akakua, vita vikaanza, akasema ina shida. Mungu akamtengenezea nafasi, akaingia kwa Potifa. Ukisoma Mwanzo 39, fungua mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nataka nikuone mtu anayetembea na favor. Mwanzo 39 mstari wa kwanza na wa tatu hadi wa tatu. Anasema hivi: basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mkuu wa Misri, akamnunua mkononi mwao Waishmaeli waliomleta. Kumbe Potifa alikuwa ni kama hapa tunaita CDF, eh? Yaani kama hapa Tanzania unajua maana CDF? Eh? Mkuu wa majeshi, si ndio? Ulinzi na usalama. Yaani manake Yusufu alikuwa anachezea pabaya nyie. Ha, anabaka mke wa nani? Mkuu wa majeshi. Wewe tu umegombana na diwani wa nyumba kumi kumi.
Umesingiziwa tu eti na ndugu yako, sio umefanya kosa gani? Hebu achana naye bwana. Kasingiziwa Yusufu kwa mkuu wa majeshi, alafu bado Mungu akamtoa. Ndio maana nasemaga usiogope wanadamu, muogope Mungu. Kama unajua hujafanya, usiwaogope wanadamu. Hata ukiona unapelekwa gerezani, mwambie Mungu, ninajua una kusudi. Hata kama atakutengenezea zengo, mwambie Mungu, kuna sababu ya mimi kwenda gerezani. Biblia inasema Potifa alipomuona akamnunua mikononi mwa Ishmaeli. Mstari wa pili, Bwana akawa pamoja na nani? Na Yusufu, naye akastawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Sikiza, alianza kustawi sio Potifa. Alianza kustawi ni Yusufu ndani ya nyumba ya nani? Hey. Sio Potifa alianza kustawi. Yeye Yusufu, ingawa anakula ukoko ama makombo, akaanza kustawi, akawa na afya njema kuliko watoto wa Potifa. Yeye akagrow. Kuna kwaga kuna skin, wanasemaga skin na grow. Wanasemaga ukija Dodoma skin, kugrow kwa skin ni shida. Jua linachoma, alafu jua ni kame. Ndio maana watu wanakuwaga weusi. Jamani, kweli simu. Yaani na mafundisho haya simu inaita. Biblia inasema hivi, akastawi akiwa katika nyumba ya utumwa ya Potifa. Favor ikienda na wewe, haijalishi unakula kisamvu, haijalishi unakula bamia, haijalishi unakula dagaa, haijalishi unakula vichwa vya samaki. Favor ikienda na wewe, Mungu anakustawisha kwenye mazingira yale yale. Watu utasikia watu wanasemaga ili ujenge lazima uwe na mishahara. Sikiliza, mshahara wako huo wa 2000 5,000 unaopata, Mungu akikustawisha utajenga kwa mshahara huo huo. Utanunua kiwanja kwa mshahara huo huo. Nina wanangu hapa jamani, kazi wanazozifanya na maendeleo ambayo wanao, hadi mimi mwenyewe nasema Mungu, hakika neema yako yatosha. Kuna watu wanakuja wananiambia, baba nimejenga. Naambia umejenga? Kazi gani unafanya? Baba ninafanya kazi anayofanya na maendeleo ambayo wanayo ni vitu vile vimeenda hivi. Niliposomaga hili neno nikajua Mungu akiamua kumstawisha mtoto wake haangalii mshahara, haangalii kazi, haangalii unafanya nini. Sikiza, tafuta kibali cha Mungu kuliko kutafuta fedha. Sio kama naeleweka? Tafuta kibali cha Mungu kuliko kutafuta watu. Yaani watu waje kwa sababu Mungu amewaleta, lakini wewe pambana kutafuta nini? Kibali. Leo nazungumzia kibali kwenye jina la Yusufu. Mungu alipoliona Yusufu limedondoka, kibali kikaachiliwa. Yusufu hakukitafuta, hakufunga kuomba kibali. Favor ya Mungu ilikuwepo tu. Sikiza, mtu mwingine aliyekuwa na anaitwa Solomon. Sema Solomon. Tutarudi hapa. Wakati Solomon anazaliwa, baba yake akamuita jina Solomon. Lakini kuna nabii anaitwa Nathan. Is that Nathan? Yes, kwenye Samueli wa pili tutasoma. Mungu akamtuma Nathan akamwambia hivi, nenda, tusome. No, siwezi kukiacha hiko. Fungua mimi Samueli wa pili, alafu turudi hapa. Sawa? Samueli wa pili 12:25. Nataka nione nikuonyeshe nguvu ya maneno. Samueli wa pili ngapi? 12:25. Angalia, tuanzie 24. Biblia inasema hivi, naye Daudi akamfariji Bathsheba mkewe, akaingia kwake akalala naye, naye akazaa mwana, akamuita jina lake Suleiman, naye Bwana akampenda. Umeona? Mstari wa 25, akapeleka kwa mkono wa Nathani nabii, naye akamuita jina lake Yedidia kwa ajili ya Bwana. Maana yake sio tu kupendwa, unapendwa na Bwana. Nathan anaenda anamwambia hivi, ingawa umemwita Solomon, kuna kitu cha mbele umekiacha, na kwa sababu umekiacha kuna favor umeiacha. Fikiria, Mungu yuko serious na jina mpaka anamtuma nabii, anamwambia nenda kamwambie Daudi huyo mtoto asiitwe tu Solomon, aitwe nani? Aitwe nani? Aitwe nani? Yedidia, kwa sababu amependwa na nani? Na Bwana.
Usimwite tu Solomon, mwite Yededia, kwa sababu amependwa na Bwana. Kwa hiyo Solomon wakati hata alipokuwa anaomba hekima, wewe ungeomba hekima na Suleiman angeomba hekima, kwa sababu yeye tayari kuna favor ya kupendwa na Bwana. Mungu angempa hekima na vingine wewe Mungu asingekupa. Favor ilikuwepo kuanzia siku anaozaliwa. Alafu sikiza, Mungu hakusubiria Solomon awe mkubwa. Amezaliwa tu akasikia tayari babake kampa jina, kamtuma nabii. Anamwambia kimbia haraka sana, nenda kwa Daudi, badilisha hilo jina, asiitwe tu Solomon, aitwe Solomon Yededia, kwa sababu amependwa na Bwana. Na ndio maana Suleiman alizingua. Wapendwa, Suleiman alizingua, lakini favor ilimpigania. Ukisoma mistari ya mbele, Biblia inasema hivi, Solomon akaoa mabinti wa kifalme 700. Yaani humu tuko 300. Hata wote tungekuwa ni mabinti bado hatufikii idadi ya nani? Alafu mwanaume akuishia hapo, akaongeza, natamani wa mama ndo angesema masuria mia ngapi? Nilikuwa napiga hesabu. Kwa hiyo akilala kwa mmoja ili hadi arudi tena miaka mingapi? Mwanaume afunge miaka 3 kavu ndo arudi tena. Na hakuna hata mke mmoja Biblia imesema alimpa talaka. Wewe una mama huyu anakusumbua, mwenzako alikuwa na buku na hakutoa talaka. Wala hakuna mwanamke aliyesema ninataka niachwe na nani. Nasema kama Bwana amempenda, mwanadamu asingempenda? Atampenda hata kama hajalala naye miaka 3, atampenda tu. Kwa sababu gani? Kuna favor katika nini? Jina. Ukisoma mistari ya Biblia inasema hivi, wanawake nao wakambadilisha moyo nani? Suleiman, akaanza kuabudu miungu mingine. Lakini mbali na kuabudu miungu mingine, Mungu anarudi anamwambia hivi, kwa sababu haujaenda katika njia zangu, nitaugawa ufalme ambao nilimwahidia baba yako. Nitagawa, nitakubakishia makabila mawili na makabila 10 watakuwa Israeli, na Yuda nitampa kabila moja. Lakini akasema hivi, lakini sitafanya ubaya huu kwako wewe Solomon, kwa sababu mimi ninakupenda, ila kwa mtoto wako Rehoboam nitaugawanya ufalme. Yaani aliyezingua sio mtoto, aliyezingua ni baba, lakini kwa sababu ya favor ya jina. Sikiliza, favor ya jina. Mungu haugawi ufalme kwa mtu mbaya aliyetengeneza ubaya, kwa sababu kuna kibali. Imagine kibali kinamzuia Mungu, ingawa mtu amekosea, asichukue ufalme kwake. Anasema ukipita ukalala na baba zako, watoto wako nitawanyang'anya, kwa sababu hawana majina yenye favor, yenye kibali. Ninataka nikuonyeshe kwamba kibali ambacho Mungu amekiachilia mwaka huu, hakuna mwanadamu, hakuna mzimu, hakuna wachawi wanaweza wakakichukua. Wanaweza wakakichukua. Kama Mungu mwenyewe amekiachilia, hakuna mwanadamu. Yaani ni mawazo tu yanakujaga, lakini nataka nikwambie nguvu ambayo ipo kwenye kibali chako hakuna mwanadamu anaweza kuchukua. Watu wanakushinda sema tuone utafanikiwa, waambie hivi, sikiliza, sio tuone. Andikeni hivi, nitafanikiwa sana. Unajua watu wanashangaa, tuone ukiondoka mikononi mwangu kama sikiliza, yani wacheka hapo, waambie hivi, sikiliza, sikiliza, hunijui wewe. Hujui nguvu ninayotembea nayo. Hujui kibali ninachokitembea nacho. Hakuna mwanadamu anaweza kuzuia kibali changu. Huwezi kuzuia hata maneno yako ya 1000 yangepangana. Kwa namna ninavyolijua neno la Mungu na ninajua anayetoa kibali ni Mungu, huwezi kunizuia. Anayeweza ni Mungu peke yake. Tunaelewana? Ninaeleweka? Biblia, turudi kwa Yusufu. Biblia inasema hivi, Yusufu akaingia kwenye nyumba. Turudi kule kwenye Mwanzo 39 mstari wa 3. Mwanzo 39. Haleluya. Biblia inasema hivi, bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote. Wapi? Mkononi mwake.
Yaani Potifa baada ya kuwa na Yusufu, kabla ya kuwa na Yusufu alikuwa na nyumba moja. Baada ya kumkaribisha Yusufu ndani yake akawa na nyumba 10. Potifa alikuwa na mashamba mawili. Baada ya kumkaribisha Yusufu kwenye nyumba yake akawa na mashamba zaidi. Anasema ameyafanikisha yote aliyokuwa nayo. Anaposema yote, kuanzia uzao wa mwanadamu mpaka uzao wa mifugo, kila biashara alikuwa anafanya Potifa inafanikiwa. Akajua kabisa kabla hajaja huyu Mwebrania mimi sikuwa hivi, lakini alipoingia huyu Mwebrania kuna kitu kikabadilika. Ni kwa sababu gani? Huyu mtu ana kibali kisichozuilika. Haijalishi mazingira gani utamwekea, huyu mtu lazima atoboe. Leo nitaliombea jina lako likawe na kibali kisichozuilika. Yaani kibali alichotembea nacho Yusufu ukatembea nacho wewe. Ni katika jina lako. Litakapotamkwa jina lako kibali kikafunguke. Kama kimetokea kwa Yusufu, kinaweza kikatokea kwa mtoto ambaye ananisikiza sasa hivi. Watakapotamka, watamke kibali kwenye maisha yako. Watakaposema, wakaseme kibali kwenye maisha yako. Potifa anasema hivi, kabla hujaja Yusufu maisha yangu hayakuwa haya, lakini ulipokuja maisha yangu yakabadilika. Kilichomvutia mke wa Potifa sio uzuri wa Yusufu, kibali cha Yusufu. Wamama mna macho ya kuona kuliko mtu mwingine yote. Sisi wanaume hatuonage, wamama mnaonaga. Ujue baba unaweza kuwa unatembea tu na binti wa watu tu kawaida, mama akamwona yule binti, yaani mama ameshapata nini kitatokea, watafanya nini. Akija anambia mume wangu sitaki nikuone ukitembea na yule dada. Unaambia mke wangu kuna nini? Anasema sitaki. Yaani hiyo sitaki imekuja na push. Ni kwa sababu wamama mna macho ya kuona kuliko sisi wanaume. Ndio maana mama unaweza kumwambia mume wako, mume wangu usifanye hii biashara. Una sababu, lakini ndani kuna ile basi kuna kitu kinakuaga, si ndio? Natamani niingie ndani yenu nikijue ni nini, lakini hata mimi sijui. Lakini kuna uwezo Mungu amewapeni, mna uwezo wa kuona kitu sio sasa hivi, mkakiona kitu mbele na ukajua kabisa huyu jamaa atanitoa. Na ndio maana mtu anaweza akampenda mtu fulani ambaye huyo mtu wewe ukimwangalia hana hata chochote, alafu huyo dada ndo kwa nini kafa kaoza. Kwa sababu alishapiga picha, amemwona ni baba fulani ana kitambi, kuna watoto, anapeleka watoto shule, baba fulani. Yaani picha zishakuja za miaka. Kilichomuondoa mke wa Potifa, kilichomvutia mke wa Potifa, aliona favor ya Yusufu ndani yake, akajiona kabisa kama ni kijana tu amekuja ndani ya nyumba, tumekuwa hivi, siku nikichomoka na huyu dogo, hata kama tutakimbilia Tanzania, sisi tutakuwa matajiri. Kwa sababu gani? Favor anayotembea nayo anayo. Na mimi ninakutenga na kila aina ya wake wa Potifa hapa duniani. Wote wanaotaka kuja kuua kitu cha kimungu ndani yako, ninakutenga nao. Wote wanaona favor yako atiaje kuchukua, ninakutenga nao. Wote wanataka kuja kuchukua kibali ambacho Mungu amekiweka ndani yako, ninakutenga nao. Wote ambao wanataka kukiharibu, ninakutenga nao. Mungu akakukutanishe na watu sahihi ambao wakisogea na wewe umesogea. Sio watu ambao wanasogea wewe, wewe umebaki pale pale. Watu ambao ukistawi na wewe umestawi. Mungu akakutanishe nao. Biblia inasema nyumba ya Potifa ikastawi. The same Yusuf. Sikiza, akabadilishiwa mazingira. Ninataka nikwambie maisha ya Potifa yalibadilika yakarudi zero. Ukiona una mtu wa kibali unatembea naye, mng'ang'anie hivi. Unaniona ninavyoshika hivi? Ukijua kabisa huyu ana nini? Ana kibali kisichozuilika. Tembea naye. Na ukimwona mwingine hana iko kibali, wewe fanya nini? Umeona nilichokifanya? Tafuta mwenye, kwa sababu akisogea na wewe umesogea. Ila na wewe ukijijua una kibali kisichozuilika, kuwa makini na watu wanaokuja. Hey, kuna watu wengine wakija ambia tuishie pale kanisani kwenye maombi ya siku 12. Tukimaliza kila mtu achukue za kwake. Wengine wanasema hehe, huyu akisogea na mimi. Sikiza, alipokuwa gerezani walikuja jamaa hawa wawili, mmoja mnyweshaji, mwingine mwokaji. Yusufu akawatafsiria wote, Lakini kwa mnyoshaji akanyemelea usiku. Nataka niamini ulikuwa usiku ili mwingine asisikie. Akamshtua, wewe njoo, utakapoenda kwa Farao usinisahau. Kwani alienda kwa mwokaji? Alijua mwokaji anakufa, ni miaka tu mijayo mwokaji atafanya, atakufa. Ingawa wote aliongea nao, lakini kwenye mtu aliyeshikana naye alishikana na nani? Mnyweshaji. Ninafungua macho yako, ninafungua akili zako, ukamwone mtu ambaye utasogea naye katika huu mwaka. Usifanye kazi kiasara, usifanye kazi kuwanufaisha wengine, usifanye jambo kwa wengine kusogea, wewe ubaki hapo hapo. Mungu akakupe watu ambao wakisogea na wewe umesogea, wakifanikiwa na wewe umefanikiwa, wakipata na wewe umepata, wakikaa kwenye nafasi na wewe umekaa kwenye nafasi, wakichanua na wewe umechanua. Na nina disconnect kila watu ambao hawana hatima na wewe, watu ambao mwisho wao ni mwakani usiwe nao, watu ambao wanaenda kufilisika utoke kwenye mikono yao, watu ambao adui anawatumia utoke kwenye mikono yao, watu ambao watakuingiza kwenye madeni utoke kwenye mikono yao, watu ambao watakuletea hasara utoke kwenye mikono yao, watu ambao watakuletea uchungu utoke kwenye mikono yao, watu watakaokuletea huzuni utoke kwenye mikono yao, watu ambao hawatathamini kitu cha kimungu ndani yako utoke kwenye mikono yao. Nina kudisconnect, utoke. Sikiza, huu mwaka tulisema tunapaa, hatutembei. Kuna tofauti ya watu wanaopanda basi na kuna tofauti ya watu wanaopanda ndege. Utofauti wao unaanzaga kuanzia mapokezi. Mapokezi ya hawa yana makelele, mapokezi ya haya quiet. Hapo utahitaji kitambulisho, hapo utahitaji kusachiwa, utahitaji kuwa scanned. Hapo ukiingia huruhusi kupanda na chakula, huruhusi kupanda na mahindi, hata kama una kiu kiasi gani, usubiri kupewa kwenye ndege. Hawa wengine wana chochote wanachoweza kukifanya, wana uwezo kulisimamisha gari popote, wakasema wanachimba nini. Kuna utofauti wa watu wawili, ingawa wote mnasafiri, lakini yupo anayepaa na yupo anayetembea. Sikiza, hatutembei mwaka huu, tunataka kupaa mwaka huu. Sikiza, ukiwa unapaa, watafute utakaopaa nao. Ila ukitaka kutembea, tembea na wanaotembea. Ila kama unataka kupaa, tafuta nani anayepaa niambatane naye. Sikiza, Yusufu akamtafuta anayepaa kama yeye, mtu mwenye connection na Farao. Akamwambia hivi, yani sikiza, alikuwa na uhakika. Akasema siku utakayoenda kwa Farao, kwa sababu najua utarudi, nikumbuke, litaje jina langu. I'm telling you, I have few friends ambao ninafanya nao biashara and I know, na ninaambiaga mwanangu utatoboa, na nikiwajua, kwa sababu ninajua katika roho, naambatana nao, wananijua na wako hapo wananisikia. Nikiambatana nao najua hawa jamaa wakitoboa na mimi nimefanya nimetoboa. Na Dan naye mmoja kangu anamjua, najuaga wakitoboa na mimi nimefanya nimetoboa. Kwa sababu gani? Mungu lazima akupe macho ya kuambatana na watu wanaokaa katika viti vikuu. Shika macho yako. Baba, ninawaombea watoto wako, wape macho ya kuona nani ni mnyweshaji, nani anayestahili kwenda kwa Farao, nani atakayelitaja jina lake kwa Farao. Baba, ninawatenga na watu ambao mwisho wao ni waokaji, watu ambao wamepangiwa mauti. Mungu, macho yao yakafunguke katika mwaka huu, wakikutumikia, wakakupende wewe, wakapende na vitu unavyowapa. Mungu, wasikosee katika kuona, wakaone sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu ikawe kwako. Kuna kitu nataka nimalize nacho, muda unanitosha. Na dakika 8. Mtu mwenye favor Mtu mwenye favor haijalishi mazingira atakayowekwa. Kuna kipindi kuna mtu anaitwa Paulo, sema Paulo. Alishtakiwa akawa anahitajika kwenda Roma kushtakiwa. Alipokuwa katika ile meli, ikafika sehemu kuna misukosuko baharini, wakafika kwenye kisiwa fulani. Paulo akawaambia hivi, yatupasa tusiende na hii safari kwa sababu itakuwa ni tutapoteza shehena, lakini pia maisha yetu yanaweza akapotea. Wale watu hawakumsikiliza ni kwa sababu ni mfungwa. Sisi tunaijuaga historia eh? Alafu wakaenda, kuna muda ikafika hali ikawa ngumu, wakaanza kupoteza shehena, lakini mwenye kibali yuko ndani ya ile merikebu. Kuna sehemu Paulo akafika akawaambia haya maneno. Fungua na mimi kitabu cha Matendo ya Mitume 27 mstari wa 22. Matendo 27, tuanze mstari wa 21. Matendo 27 mstari wa 21. Biblia inasema hivi: na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutokung'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Kuna muda katika huu mwaka utaingia sehemu kwa sababu ya status yako. Hakuna nafasi utakayopewa kwa sababu ya elimu yako. Hakuna namna utakuwa appreciated. Sikiliza, wewe acha, Mungu atatengeneza kisa, lazima wakuite. Kwa Paulo, kwa sababu ni mfungwa, hakuna mtu aliyemsikiliza. Aliwaonya, hakuna mtu aliyemsikiliza. Sikiliza, ukiwashauri wamekataa, unatakiwa ukae kimya. Usilazimishe kitu chako kionekane ndio cha maana. Washauri kwa upendo, wamekataa, kaa kimya, kwa sababu Mungu anajua neno lako lipo siku litahitajika tu. Kuna mazingira watakumbuka kitu ambacho umekisema. Paulo wamefika Krete, anawaambia walipofika sehemu nyingine anawaambia, anasema hivi, ilipaswa kunisikiliza huko tulipokuwa Krete, kabla tujatoa nini nanga, niliwaambia kinachoenda kutokea. Alafu mstari wa 22 anasema hivi, sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu itakayopotea, ila merikebu tu. Anapata wapi ujasiri Paulo? Anasema sikilizeni, kama nisiposema, msiponipa nafasi, tunaangamia wote, lakini kasoro mimi tu. Anawaambia hivi, mstari wa 23, maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake naye ndiye nimwabudie alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Basi wanaume, changamkeni, kwa sababu muamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama ulivyoambiwa. Nataka tuangalie mstari wa yes. Akasema mstari wa 24, akaniambia usiogope Paulo, maana huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Paulo anawaambia hivi, sikilizeni, kwa sababu hamjui kitu ambacho ninacho ndani. Nina kitu ambacho hakuna katika ninyi, kuanzia captain, askari, akida, sijui watu wote. Kuna kitu ninacho nyinyi hamna. Nina favor ya Mungu ambayo hiyo favor ninataka niwaambie, hakuna hata mtu mmoja atakayeangamia. Tena anaendelea anasema tena, hata unywele, hakuna hata unywele utakaopotea. Sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ninajua nguvu inayofanya kazi ndani yangu. Ninajua kibali ambacho ni Mungu amekiachilia. Haijalishi merikebu itazama ama itafanya nini, ninachokijua kwa sababu mko na mimi, hakuna atakayeangamia. Anasema hivi, sikilizeni, kuna kitu kimoja ambacho hamkijui. Usiku wa leo nilimuona malaika aliyesimama upande wangu. Malaika yule, hasemi, anasema malaika yule kwa Mungu ninayemwabudu mimi alisimama mbele yangu akasema hivi, Lazima ukasimame kwa Kaisaria. Haijalishi unapita wapi, lazima ukasimame kwa Kaisaria. Ninachotaka nikwambie ni hiki: mtu mwenye kibali cha Mungu, kuna special angels ambao wanakuwaga wanatembea naye. Ukisikia mtu ana kibali kisichopingika, nyuma yake sio yeye, nyuma yake kuna malaika wanaotembea naye. Unapopigana naye unapigana na malaika, unapotofautiana naye unatofautiana na malaika. Ndio maana bahari ilipokuwa inachafuka, alikuwa na uwezo wa kusema hivi, hakuna mwanaume hata mmoja atakayekufa. Ni kwa sababu gani? Anaamini huyu malaika niliyemuona atasababisha merikebu yetu isizame, atasababisha hawa watu wasife. Ni malaika wangu mmoja, lakini ana nguvu ya kuwashikilia watu wote. Ukisikia una kibali kisichozuilika, maana yake kuna malaika ambao hawalali, wanatembea na wewe, wanakupigania, wanakushindania, wanaondoa maadui, wanaondoa watu wabaya. Hao malaika wanatembea na wewe kwenye kila baya, hawa malaika wapo pamoja na wewe. Na ninataka niwaambie, ukisoma kwenye Ufunuo anasema na malaika wa kanisa fulani, na malaika wa kanisa fulani, na pia tuna malaika wa kanisa la Reality Dodoma. Yule malaika anayetembea na Pastor Godfrey, huyo malaika akatembea na wewe. Yule malaika anayetupigania Reality Dodoma, huyo malaika akatembea na wewe. Yule malaika ambaye alali katika madhabahu yetu, huyo malaika akatembea na wewe, akatembea na wewe kwenye kazi yako, akatembea na wewe kwenye biashara yako, akatembea na wewe kwenye ndoa yako, akatembea na watoto wako, akatembea na wazazi wako. Paulo anasema kwa sababu mko na mimi, hakuna hata mmoja atakayekufa. Na mimi nasimama katika hii madhabahu nasema, kwa sababu mmeamua kutembea na Pastor Godfrey, hey, kwa yule malaika wa Mungu ninayetembea naye, kwa yule malaika wa Reality Dodoma ninayetembea naye, kama ambavyo Paulo alisema, akasema kwa sababu ya yule malaika hakuna hata mwanaume mmoja atakayekufa. Na mimi nataka kutamka huu mwaka, kwa malaika anayetembea na mimi, hakuna mfanyabiashara utakayefunga biashara yako, haitapotea hiyo biashara. Hakuna mfanyakazi atakayefukuzwa katika hili kanisa. Hakuna mfanyakazi atakayefukuzwa katika hili kanisa. Yule malaika atawapigania, yule malaika atawashindia, yule malaika ninayetembea naye, yule malaika wa kibali. Naye ninataka nitamke mara moja, hiyo divorce haitatoka, hiyo divorce haitatoka, hiyo ndoa haitaachika. Yule malaika atachanachana hiyo divorce, yule malaika atambadilisha huyo mwanaume. Hakuna hata mmoja atakayekufa. Sio kwa sababu nyingine, kuna mtu mwenye kibali mnatembea naye. Malaika wa Mungu unanisikia, sikuombi, but I command you, ninakuagiza. Kwa yeyote ambaye yuko kwenye hii merikebu inaitwa Reality of Christ Church Dodoma, kwa yeyote ambaye tuko naye katika hii safari, asipotee hata mmoja, asiangamie hata mmoja. Wote tukafike salama mwaka 2026. Wote tukaone matokeo 2026. Chochote tunachotakiwa kukipata tukakipate. Chochote unachotakiwa kukishika ukakishike. Kibali hiki kikatembee na wewe. Kuna neno la pili akalisema, akasema hivi, kwa Kaisaria ni wapi? 24. Akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisaria. Sikiliza, Kaisaria ndiye alikuwa mtawala wa dola ya Kirumi. Manake ametolewa nchini kwao Israel, anapelekwa Italia, akasimame mbele ya nani? Ya Kaisaria, wakuu. Yaani njia yote anatakiwa akasimamishwe kwa wakuu. Mtu yoyote mwenye kibali hatembei na watu wadogo wadogo. Mtu yoyote mwenye kibali hatima yake ni kufikishwa kwenye meza ya wakuu. Njia zinaweza zikatofautiana, lakini hatima yetu ikawa ni moja. Wewe unaweza ukapita baharini, mwingine akapita jela, mwingine akapita nyikani, lakini wote lazima tufike kwa nani?
Kwa wakuu. Yusufu alipitia jela akakaa na Farao. Yesu alipita nyikani akakutana na Herode. Paulo akapita baharini akakutana na Kaisaria. Yeyote anatembea na kibali, ni kusudi la Mungu akukutanishe na nani? Na wakuu. Kibali chako usikidharau. Hiko kibali ambacho Mungu ameliachilia ndani yako, kusudi lake kubwa, Mungu kuna watu anaotaka ukakae nao. Mungu kuna watu anataka ukakutane nao. Mungu kuna watu anataka ukafanye nao biashara. Mungu kuna watu anataka ukafanye nao kazi. Na mimi ninatamka haya matamko kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila mwenye kibali kwenye jina ambalo analo akafikishwa kwenye hatima anayotakiwa kukaa. Ukakutane na Kaisaria wako, ukakutane na Farao wako, ukakutane na Herode wako. Ninazungumzisha wakuu wasilale, wakuu wasiwe na amani mpaka mtoto wa Mungu anayelisikia hili neno akaketishwe na hao wakuu, akaketishwe na hao wakuu, akaketishwe na hao wakuu, akaketishwe na hao wakuu. Safari yako isife Dodoma, safari yako isife Tanzania, safari yako isife kijijini kwenu, safari yako isife katika mtaa wenu, safari yako isizuiliwe na yoyote, safari yako isizuiliwe na best friend wako, safari yako isizuiliwe na mume wako, safari yako isizuiliwe na mizimu ya kwenu, ikakufikisha unapotakiwa kukaa. Ninalifungua anga likasikia ninachokizungumzisha. Nafungua anga la Dodoma likakukubali katika mwaka 2025. Nalifungua anga la Tanzania likakupokea kwa mwaka 2025. Kibali chako hakuna atakayekizuia. Ninatamka kwa mamlaka, ninatamka kwa ujasiri, kibali chako hakuna atakayeweza kukizuia. Ninazungumzisha wachawi wa kijijini kwenu. Wachawi, sikia neno la Bwana. Hamtaweza kuzuia kibali cha mtoto wa Mungu. Hamtaweza kuzuia kibali cha mtoto wa Mungu. Mizimu ya baba yako isikie, haitaweza kuzuia neno la Mungu kwenye maisha yako. Ni kusudi la Mungu wewe uwe na furaha, sio huzuni. Kibali kinavuta vitu unavyovitaka. Kuna malaika, kuna malkia wa Sheba aliposikia sifa ya Suleiman akaenda kumtembelea. Alipofika kwa Suleiman akashangaa hekima iliyokuwepo. Hekima iliyokuwepo. Biblia inasema hata wale wafanyakazi wake namna walivyokuwa wanasevu chakula, walisevu chakula kwa namna ambayo hajawahi kuiona. Namna walivyokuwa wanatembea, anasema hata kutembea kwao hawa jamaa walifundishwa kwa hekima ya Suleiman namna ya kutembea. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza anazungumzia, anasema kwa namna walivyokuwa wanatembea. Ukasome, ngoja nikufunulie, ukasome. Wafalme wa Kwanza 10, tumalizie. Dakika zimeisha. Wafalme wa Kwanza 10:4 anasema hivi, naye malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Suleiman na nyumba aliyokuwa ameijenga. Sikiliza, Mungu anapokupa kibali, mwaka huu ukajenge nyumba ambayo ilikuwa ni ndoto kwenye maisha yako. Sikiliza, watu wakija wajue kabisa una favor ya nani? Ya Mungu. Usiseme una favor rohoni, lazima matokeo mwilini yatokee. Sikiliza, ukanunue gari ambalo hujawahi kuendesha kwenye maisha yako, ukavae nguo ambazo hujawahi kuvaa kwenye maisha yako, ukajipulizia perfume ambayo ilikuwa ni ndoto kwenye maisha yako. Sikiza, Malkia Sheba alipokuja hakuiona hekima ndani ya Suleiman, aliona hekima ya Suleiman kupitia nyumba. Anasema hivi, naye Malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Suleiman na nyumba aliyokuwa amefanya nini? Amejenga, amejijengea. Kibali tu inatakiwa ukionekana tu watu waseme huyu mtu ana kibali. Si kama naeleka. Ninabadilisha muonekano wako kwa mwaka 2024, usiwe na muonekano huu mwaka 2025. Ninabadilisha muonekano wako. Melkizedek inabadilisha muonekano wako. Kwa mwaka huu ukawa na muonekano tofauti.
Farida anabadilisha mwonekano wako, ukawa na mwonekano kitofauti kwa mwaka huu. Ninabadilisha mionekano yenu, watu wakikuona waseme huyu mtu ana kibali. Kabla hujaongea mwonekano ukabadilike. Sijui kama naeleweka. Sijui kama naeleweka. Hekima ya Suleiman ilipita tu, sio kuongea, mpaka kwenye maisha yake. Angalia mstari wa 25. Na chakula cha mezani pake. Hey. Unajua kuna vitu walikuwa tumefundishwa kama ni vya mataifa, eh? Kula vizuri, kukaa sehemu nzuri, sio kwa watoto wa nyumba hii. Nilisema kama una nia kuwa maskini, hili sio kanisa la kuishi, kwa sababu nitakudisappoint. Utakuwa tajiri tu, utakula vizuri, utavaa vizuri, utanukia vizuri, utanukia vizuri. Sina mic sasa, makofi yapungue. Nikitoka hapa hii sauti, Mungu nisaidie. Biblia inasema hivi, na chakula cha wapi? Jamani, tunasoma wote, nasoma peke yangu? Kwa sababu watu wananitolea macho, sasa nashindwa kuelewa. Nataka uone. Huyu sio Suleiman amesema, ni mtu ametoka Afrika anakuja kushangaa. Yaani huyu mtu ametoka Tanzania. Sheba inawezekana alitoka kwa Mnyamwezi huyu. Huyo muda mwingine Tanzania tutajua, lakini sisi wa Tanzania tunajua sana kuongea. Sikiza, watu watakaosema, watakachokiona kitu cha kimungu, wasiwe tu marafiki zako. Watu watakaotoka mataifa ya mbali, watu watakaotoka kijijini kwako, watu watakaotoka Ulaya, wakikutana na wewe wakaone kibali kilichokuwepo kuanzia kwenye muonekano wako. Wanangu, jifunze namna ya kula, kwa sababu Mungu anaenda kukukutanisha na watu wakuu. Maswala ya kusema kwetu tumezoea kula kwa mikono, achana nayo. Kuna namna ya kushika uma kushoto na kushika kile kisu wapi? Kulia. Kuna namna ya kuiangalia plate. Kuna namna ya kunywa. Kuna namna ya kuongea ukiwa unakula. Vinawezekana. Sikiza, Mungu akiachilia kibali, kuna watu watakuja kwenye maisha yako. Na sio kila unapokaribishwa wewe ni kula. Wengine wanapima hekima yako. Umeona tu mtu karibu tule. Asante asante, nilikuwa na njaa kweli. Itakuwa kuna sehemu Mungu hajakupeleka. Kuna muda mwingine hata kama una njaa, umeambiwa karibu, unasema asante. Asante, nitakunywa tu maji. Hujui bajeti yake. Mwingine anataka kukupima. Nilikuwa sehemu fulani na huyu mchungaji, very very rich pastor, akawa anatoa ushuhuda. Anasema huyo mtu alimwambia ana business idea kubwa sana. Akasema akataka kumpima. Akamuita hotelini. Alipokuwa hotelini akawa ameagiza vitu. Alipofika mtu akamwambia, hajaanza kuongea. Akamwambia karibu. Yema, asante sasa, ulijuaje na mimi na njaa? Akamwambia okay. Akala ndazi la kwanza na chai, la pili, la tatu, la nne. Alipomaliza akamwambia sasa nadhani tutaonana kesho kutwa. Akajua huyu siwezi kufanya naye nini? Biashara. Watu wanaweza wakakupima kwenye nini? Kula yako. Pia aina ya kuongea. Sikiza, kama umeitwa hajaongea usiongee. Be quiet. Hata kama unawashwa humu ndani, usiwe mtu wa kwanza kuanzisha story. Na unapojibu hakikisha unajibu alichokuuliza. Unafanya nini? Ninafanya biashara mtaa fulani hiki na hiki. Be quiet. Sio, unajua pale kwetu ukikata ule mtaa pale nchi. Sasa pale ukiniuliza Mama Kasheshe ndio mimi. Mama Kasheshe mimi, mtu akinikopa simwachii hivi hivi. Yaani hata Mungu ninayoyafundisha yaingie kwenye akili yao. Nilisema kuna kibali kisichozuilika na kuna kibali kinachozuilika. Unaweza ukakizuia kibali wewe mwenyewe. Biblia inasema hivi, Yusufu akapata kibali machoni pa mkuu wa gereza. Kumbe Mungu anaachiaga kibali ndani ya watu wa kukuaccept. Kwa hiyo unaweza ukakizuia wewe mwenyewe kwa matendo yako. Namna unavyoongea ukakizuia, namna unavyokula ukazuia, namna unavyotembea. Sio unafika pale majasho. Ukifika kama appointment ni saa 4, fika saa 3:30. Umejijua umetembea kutoka Swaswa mpaka Kilimani.
Sawa? Fika na mashati mawili, la kutembelea na la kwenye kikao. Tafuta viatu pea mbili, cha kutembelea. Ukifika nusu saa kabla, omba washroom, nenda kabadilishe nguo, jinawe vizuri, kaa pale vizuri, relax dakika 15, msubirie mtu amefika, umerelax. Tatizo saa 4 umefika saa 4 na robo, huko una rush, vumbi limeanzia ugotini mpaka chini, jasho, huna hata perfume. Sasa hata zile za 500 500 huwezi kukaa na mtu. Mtu anajitahidi kukaa na wewe, lakini wewe ikipiga hivi inaharibu kikao. Nitakufundisha vya rohoni na mwilini. Mwaka huu tunapaa, hatutembei. Tuendelee. Namzungumzia Malkia Sheba, mstari wa 5, na chakula cha mezani pake na watumishi wake walivyokaa. Si nimezungumza? Hey, kumbe kukaa kunaweza kukakudefine. Hey, kiti kiko wapi? Natamani hapa watu wote wanione. Hey. Kuna aina ya kukaa. Umefika tu usikae hivi kama una, yani kama unawinda yani. Anasema hivi, na walivyokaa. Yani aliona hekima kwenye chakula, alianza kwenye nyumba, kwenye chakula na namna walivyokaa. Kuna ukaaji, ukikaa unaweza ukaruhusu kibali ama ukapoteza kibali. Unakaa umejichanua hivi. Mwanangu barikiwe, leo umepona. Ninaeleweka? Ukitoka leo ka Google tips za how to become a great man. Umeelewa? How to become a great man, how to talk with people, influential people, business people, how to talk with them, how to sit with them. Yani hivi vyote vipo kwenye Biblia. Hao motivational speakers hao wanatoka kwenye Biblia. Anasema alishangaa hekima kwenye kujenga, hekima kwenye mavazi, hekima kwenye chakula, hekima kwenye kukaa. Sasa tuwafundisheni nini? Na hivi vyote vinafungua kibali machoni pa wakuu. Nataka nikuonyeshe, bado sijafika napotaka. Na kusimama kwao wangoje wake na mavazi yao na wanyweshaji wake na daraja ya kupandia mpaka nyumbani mwa Bwana. Roho yake ilizimia. Yaani aliwaangalia, hajamuona Suleiman, wafanyakazi wake namna wanavyovaa. Ndio maana nasema ndio maana usije kanisani kwa sababu tu tuna neema. Kuna mavazi ya klabu unakuja nayo kuvaa kanisani, ujue hujapata hekima ya kimungu bado. Na nyie mnaopiga makofi tunawakumbusha. Inawezekana mavazi umepona, lakini chakula, tembea, haujapona. Nachokizungumzia, kibali kinaweza kutengenezeka kwenye hivi vitu ambavyo Malkia Sheba alishangaa. Sikiza, nataka nikuonyeshe moyo wa Sheba ulipoona vitu vyote, kibali kikatengenezeka ndani ya Sheba. Biblia inasema hivi, roho yake ilifanya nini? Ilizimia. Yaani alikuwa na pride. Nilikuwa nasoma historia. Huyu mama alikuwa na pride kwa sababu alikuwa ni malkia pekee duniani. Alafu Afrika yote ni ya kwake. Alikuwa na dhahabu ambazo hazina kipimo. Alikuwa na manukato ambayo dunia nzima hamna. Kwa hiyo kwa utajiri huyu mama alikuwa nini? Tajiri. Ila alipofika kwa Suleiman, alipoona kila kitu, yeye mwenyewe akaona mimi sifai chochote. Unaweza ukamwattract mtu kwa muonekano wako, unaweza ukamwattract mtu kwa kuongea kwako, unaweza ukamwattract mtu kwa chakula unachokula, unaweza ukamwattract mtu kwa namna unavyovaa, unaweza ukamwattract mtu kwa namna unavyokaa, unaweza ukamwattract mtu kwa upendo ambao uko ndani yako, unaweza ukamwattract mtu kwa hekima ambayo iko ndani yako. Na huyu mtu akikubali, anafunguaga moyo. Akifungua moyo, anaachilia kibali kwenye maisha yako.
Biblia inasema hivi, na Yusufu akapata kibali machoni pa mkuu wa gereza. Means Mungu anaachiliaga vibali kwa watu. Wale watu wanaanza kukupenda. Na watu wakikupenda kuna kitu wanakiachilia. Kama wana kitu cha kwako wanakupa. Ngoja nikuonyeshe. Malkia Sheba alipofungua moyo kuna vitu alitoa. Ngoja nikuonyeshe. Twende mstari wa 10 hapo hapo. Baada ya kufungua moyo, moyo wake kuzimia. Mstari wa 10 anasema hivi, basi akampa mfalme talanta za dhahabu 120 na manukato mengi mengi sana. Nilisema mtu akifungua kibali kikatengenezeka anakupa utajiri ambao wewe unautafuta. Lakini kibali kisipotengenezeka, kuna mtaji unautaka. Kwa sababu umekaa vibaya, hakupi mtaji. Kwa sababu ulikuwa unakula vibaya, hakupi mtaji. Kwa sababu ulikuwa unaongea sana, anasema siwezi kufanya naye biashara, haweki hela yake. Biblia inasema hivi, Malkia Sheba alipoona vile vyote akazimia, akasema hivi, basi akampa mfalme Suleiman talanta za dhahabu 120 na manukato mengi mengi, sema mengi mengi sana. Mungu akakupe unachokitaka ndani ya watu vingi vingi sana. Aliyekuwa na mtaji unaotafuta asikupe tu mtaji, akakupe mtaji mwingi mwingi sana. Mwenye connection asikupe tu connection, akakupe connection nyingi sana. Vibali vikazaliwe kwa sababu wamekukubali. Biblia inaendelea inasema hivi, na vitu vya thamani, hey, ukang'ae na dhahabu, mikono yako ikang'ae kwa dhahabu, shingo yako ikang'ae kwa dhahabu, nyumba yako ikang'ae kwa dhahabu, ukapate vitu vya thamani. Mtu yeyote mwenye neno lako, mwenye kibali chako, akaachilie vitu kwa ajili yako, akaachilie vitu kwa ajili yako, akaachilie vitu kwa ajili yako. Anamalizia anasema hivi, wala haukuja tena wingi wa manukato kama hayo Malkia wa Sheba aliyompa mfalme Suleiman. Yaani huyu mama alitoa vitu ambavyo mpaka Biblia imeandika. Alitoa perfume ambazo hakuna mfalme aliyewahi kupokea perfume za namna hiyo. Alitoa manukato ambayo hakuna. Kwa nini anatoa? Ni kwa sababu na Suleiman hajaongea. Sikiza, hivi vyote vinafanyika, Suleiman hajaongea. Huyu mama alipokuja akaona tu kwa wasaidizi wake vitu vinavyofanyika, akaona chakula alichokula, akaona nyumba aliyolala, akaona watumishi waliomhudumia. Alitoa vitu kwa Suleiman ambavyo havina idadi. Na mimi ninakuombea, ukikutana na mtu ambaye ana kibali chako, Mungu ameachilia kibali ndani yake kwa ajili yako, utakapoongea naye tu, utakapofanya naye, akaachilie vitu ambavyo unavitafuta katika dunia hii, akaachilie vitu ambavyo ulikuwa unavitamani kuwa navyo katika dunia hii, ule utajiri ambao Mungu ameweka ndani ya watu, hao watu Mungu akakukutanishe nao, na utakapokutana nao usiharibu kwa namna yoyote. Ninakuombea kuanzia leo ukajifunze namna ya kuongea, ukajifunze namna ya kutembea, ukajifunze namna ya kula, ukajifunze namna ya kuonekana, ukajue namna ambavyo vinasababisha vibali viweze kutokea, na kila aliyekusudiwa kwenye maisha yako akatokee kama ambavyo mimi natamka. Baba, asante kwa siku ya leo, asante kwa watoto wako, asante kwa neno hili ambalo umeliachilia, asante kwa kibali hiki ambacho Mungu umekiachilia. Baba, yeyote ambaye amehusika kwenye hii ibada, ukampe favor ambayo is unlimited, ukampe favor ambayo haizuiliki kwa namna yoyote. Adui ambaye anasababisha watu wasipate hivi vibali, watu wasitembee na hivi vibali, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, adui sikia, sio kwa watoto wa nyumba hii. Ninakataa nguvu yoyote ya kuwarudisha nyuma, nguvu yoyote ya kuwatoa kwenye kusudi la Mungu, nguvu yoyote ya kusababisha wasikimbie, nguvu yoyote inayosababisha wasiweze kupiga hatua, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, achia watoto wangu, achia watoto wangu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye kibali chake kipo katika jina, Na katika hilo jina adui alijua, akazuia kwa namna yote. Majina yao ninayasafisha kwa damu ya Yesu Kristo. Inawezekana alipewa jina ambalo limebeba laana. Inawezekana anatembea na jina ambalo limebeba mauti. Inawezekana anatembea na jina ambalo limesema hawezi kuwa mkuu. Inawezekana anatembea na jina ambalo tayari linazuia kusogea. Jina kama la Sarai ambalo linazuia, linaleta utasa. Yeyote ambaye ana jina linasababisha vitu visizaliwe kwake. Yeyote mwenye jina ambalo linasababisha baraka zisije kwake, kwa sababu katika jina kuna favor au katika jina kuna curse, katika jina kuna laana ama katika jina kuna baraka. Yeyote mwenye jina la namna yoyote linalozuia baraka za Mungu zisije kwenye maisha yake, ninalitakasa hilo jina kwa damu ya Yesu Kristo. Ninalitakasa hilo jina kwa damu ya Yesu Kristo. Damu pekee ndio inaweza kushinda. Damu pekee ndio inaweza kuondoa magonjwa. Damu pekee ndio inaweza kutuweka mbali na kila laana na kila uhalali. Yeyote ambaye ana jina ambalo hilo jina lina maana ya miungo, hilo jina lina maana ya madhabahu, hilo jina lina maana ya kubebeshwa mizigo, hilo jina ninalitakasa sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Hilo jina nalibadilisha. Hilo jina nalibadilisha kuanzia sasa, likawe jina ambalo lita attract favor, likawe jina ambalo litavuta favor, likawe jina ambalo litavuta kibali, likawe jina ambalo litamsogeza, likawe jina ambalo litakuwa kuu, likawe jina ambalo litampeleka kwenye mataifa, likawe jina ambalo litamsogeza zaidi na zaidi, likawe jina ambalo Farao atavutiwa nalo, likawe jina ambalo Kaisaria atavutiwa nalo, likawe jina ambalo wakuu watalipenda, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nguvu yoyote ya giza, sikia. Kuna muda kuwashika kama mateka na kuna muda kutoka wasiwe mateka tena. Ninawaondoa katika kambi yako, ninawaondoa katika kambi yako, ninawaondoa katika uteka wako, ninawaondoa katika jela yako, ninawaondoa katika milki yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wanapotoka asubuhi ya leo, wanapotoka muda huu na kwenda siku ya kesho kwenye shughuli zao, hii favor ikatembee nao kwenye mapaji yao ya uso, wakatembee na hii favor kwenye mapaji yao ya uso yakang'ae, kwenye mapaji yao ya uso kibali kikatengenezeke. Yeyote atakayewaona akakione hiki kibali, yeyote atakayewaona akaone nguvu ya Mungu, yeyote atakayewaona akatamani kushirikiana nao, yeyote atakayewaona akatamani kufanya nao kazi, yeyote atakayewaona akatamani kwenda nao, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninawatenga na kila aina ya uharibifu, kila aina ya uharibifu ninawatenga nao. Yeyote adui anayetaka kuleta uharibifu kwenye maisha yao, uharibifu kupitia tabia, uharibifu kupitia ulevi, uharibifu kupitia uzinzi, uharibifu kupitia wizi, kila aina ya uharibifu, uharibifu kupitia magonjwa, kila aina ya uharibifu ninawatenga nao, ninawatenga nao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninawatenga na njia za uharibifu, ninawatenga na aina ya uharibifu, ninatenga na watu wanaoleta uharibifu. Kila mwenye influencer ya uharibifu ninamtenga naye. Yeyote ambaye ana influence ulevi ninamtenga naye. Yeyote ana influence uzinzi ninamtenga naye. Yeyote ana influence wizi ninamtenga naye. Yeyote ana influence tabia mbaya ninamtenga naye kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yule malaika ninakuachilia sasa ukatembee na watoto wa Mungu. Malaika kakae nao, malaika katembee nao, malaika kawape favor, malaika ukawasogeze. Malaika ulitembea na Paulo, huyo malaika ulitembea na Mariam, huyo malaika ulitembea na watumishi wa Mungu, huyo malaika ukatembea na kila aliyeingia katika hii ibada, ukaitembee naye kuanzia siku ya kesho, ukatembee naye kuanzia siku ya Jumatatu ya kesho, aka experience ukubwa, aka experience favor, akaone ana nguvu ya Mungu imemzunguka. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu imekuwa. Asante kwa sababu Mungu umeachilia hili neno kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa sababu imekuwa sawa sawa na mapenzi yako. Ninaomba na kushukuru. Amen. Nyosha sadaka yako juu na hilo ombi lako, maombi yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Roho Mtakatifu kwa siku ya leo.
Asante kwa sadaka ambazo tumezishika. Mungu ukazipokee sehemu yetu ya shukrani kwa leo. Baba, na tumenyosha na maombi yetu 12 kwa ajili ya miezi 12 inayokuja. Mungu ukatuonekanie. Kuanzia ombi la kwanza ukatujibu, ombi la pili ukatujibu, ombi la tatu ukatujibu, maombi yote mpaka ombi la 12, kila ombi likimaanisha ni mwezi mmoja. Baba, haya maombi ukatujibu. Tumeandika kutoka ndani yetu na tumeambatanisha na hizi sadaka kwenye kila neno ambalo tumeliandika. Baba, ukalithibitishe sawasawa na mapenzi yako. Ninaenda kinyume na kila nguvu ya giza kuzuia matokeo katika jina la Yesu Kristo. Wako wanaotamani kujenga, Baba ukawajibu. Wako wanaotamani watoto, Baba ukawajibu. Wako wanaotamani ndoa, Baba wakapate. Wako wanaotamani kusogea kwenye kazi, Baba ukawasogeze. Wako wanaotamani kusogea kwenye biashara, Baba wakasogee. Kwa neno ninaloliachilia likatimie sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utathibitisha hili neno. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utalithibitisha neno ninalolitamka. Ikawe heri kwao, ikawe heri kwao, ikawe heri kwao, yakatimie kwenye maisha yao. Chochote wanachotamani kukipata wakakipate, chochote wanachotamani kuwa nacho wakawe nacho, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unatujibu, kwa sababu unatupa sawasawa na mapenzi yako. Baba, ninaamini umenisikia na umenijibu kama nilivyoomba. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Wote tuseme amen.